Kuna wakati maisha yanakuwa kama mazito kiasi kwamba hata kupumua kunahisi mzigo. Unajikuta ukitumia nguvu kusimama, lakini ndani unatetemeka. Wakati mwingine unahisi kama dunia imepita mbele yako na hujui ulipotea lini. Unajiuliza maswali, lakini ukimya unabaki kuwa jibu. Lakini bado unaamka, bado unainuka, hata kama ni polepole, hata kama ni kwa kujikokota. Ni ushindi mkubwa kuliko unavyohisi. Una nguvu ambayo hujui hata imetoka wapi, nguvu inayokufanya ubebe maumivu ambayo wengine wasingeweza kustahimili hata siku moja. Wewe umebeba miezi, umebeba miaka na bado upo hapa. Hili si jambo dogo, ni uthibitisho kwamba ndani yako kuna roho ambayo haijakata tamaa, hata kama sauti yake imekuwa ndogo. Sio kwa sababu wewe ni dhaifu, bali kwa sababu uliamua kuendelea kupigana hata pale ulipokuwa umechoka. Na huo ni ujasiri ambao hata watu wengine hawana. Usijilazimishe kuwa sawa leo, usijilazimishe kucheka wakati ndani unaumia. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea, hata kama ni kutembea kwa hatua ndogo. Wewe ni zaidi ya unavyofikiria. Usiruhusu sauti ya hofu iwe kubwa kuliko sauti ya ndoto zako. Endelea. Moyo wako umeguswa, umevunjika, umepona, umeumia tena, lakini bado unadunda, na kila pigo linakukumbusha kitu kimoja: bado una nafasi, bado una thamani, bado una safari. Jishike, hata kama ukibaki na tone moja la nguvu, lishike, alafu utakuwa mpya, mwenye nguvu na mwenye sababu ya kusimama tena. Hivyo basi, simama, jikung'ute vumbi, kisha piga hatua nyingine moja, alafu nyingine, alafu nyingine. Hapo ndipo ushindi huzaliwa.